Mashallah.
Bridget nani?
So Bridget.
Bridget. Oh, ule mtoto.
Mtoto yule ana act yule.
Mtoto.
Yule ana act.
Oh.
Yule ana act Sophia.
Eh.
Mtoto wa Kitaita wajua yule. Mtoto hiha.
Sasa wachana.
Mtoto hiha.
Ah, mtoto hii.
Mtoto rangi ya thao ya ukweli. Unajua sasa Taita Taveta County iko na watoto rangi ya thao ya ukweli.
Lakini unajua thao Thao change color.
Wachana na hii ho he ha. No, rangi ya thao ya zamani.
Thao ya zamani.
Rangi ya thao ya zamani.
Lazima uspecify. Sababu thao ya siku hizi kidogo
Ya ukweli. Mimi nilipo change by the way mpaka leo hii sijasikia thao ikiwa na uzito. Tangu change nini hiyo? Ichange ile mambo yake.
Haina utamu.
Sijawahi kusikia uzito wa thao.
Haina utamu. Haina utamu. Kwa hivyo ukiniambia mtoto ni hii ha, rangi ya thao, specify umalizie statement.
Inanitoka haraka sana. Mtoto hiha. Mtoto Bridget, mtoto Shigadi, mtoto wa Voi, mtoto Huha.
Sasa mimi Mwakideu.
Nilikuwa nimekaa naye kando jana pale.
Ehe.
Lakini mtoto rafiki yangu sana.
Ni rafiki yako?
Sana sana sana. Rafiki yangu sana.
Sasa unaona venye uko na huyo rafiki wako mtoto mtoto hii ha.
Rafiki tu. Mtu ameniona basi nimepiga picha pale nasema Mwakideu ho ha he ha ha, ha jamani.
Hii ha.
Ni rafiki yangu.
Mimi
Sisi tulikuwa tumealikwa pamoja kwenye ile tamasha.
basi
Hii ni statement sasa rasmi.
naomba hao
Hakuna lolote na wala hakutawahi kuwa na lolote.
na sababu wewe Mwakideu ni mtu ambaye kisema ukweli sahihi wewe sasa umejionea mengi na huwezi taka kuconfuse dhana.
Kabisa. Mimi nimeoa. Nimeoa.
Umeoa. Sasa ukitaka kupata watoto hii hivyo nisukumie mimi, nisukumie.
Mtoto mrembo. We unataka kupeleka watoto wangapi nyumbani? Wewe si ulipeleka mtoto nyumbani hii weekend wewe?
Sasa mimi Mwakideu, mtoto tu ni rafiki yangu venye umesema kama huyo ambaye sie ni mbali.
Ambaye hauendi mbali naye.
Na mtoto ukisema kweli ni mrembo, ni mtoto hii ha sana.
Ehe. Mtoto hiha. Okay.
Mtoto hii ha.
Ukampeleka nyumbani kwa mama.
Utamwona pale mtandao, utamwona pale mtandaoni.
All right.
Nikafika pale home kwa mama.
Ndio. Ndio.
Mara moja uso wa mama ukajaa
Tabasamu. Ndio.
tabasamu ambalo sijaliona for long.
Ndio.
Na si mama peke yake.
Yes.
Kila mmoja ambaye alikuwa pale nyumbani, hata budangu, makuzo wangu najua wao ufika nikifika ushago.
Wakafurahia. Yes. Yes.
Everybody pale home ikakuwa wamechapatwa na yani uchangamfu fulani, mwana furaha fulani yenye sijaiona.
Wamefurahia. Ndio. Ikawa ni mbwembwe na vigelegele.
Haraka haraka chapati zimeshaanza kunukanukia huko ndani ndani.
Very good.
Kuku zinalialia ovyo ovyo huko, kumbe ni kukimbizwa zinakimbizwa zishikwe.
Kimbizwa. Ndio.
Sikujua kwani raha inatoka wapi juu mimi sielewi. Mbona saa zingine naendanga peke yangu hakuna mtu,
Maanake mtoto wetu amepata mtu. Hizo shughuli hazifanyiki.
hata ugali inapigwa tu hiyo siku na hakuna mtu anaongea sana.
Yes.
Lakini on Saturday mambo yalikuwa tofauti sana.
So ukitaka chapati na kuku ni ubebe mtoto ukienda ushago.
Nibebe mtoto.
Ukitaka chapati na kuku nenda ushago ukiwa na
Kuku na ukitaka furaha na redio iongeze sauti na nyumbani kwenu kukuwe ni kama kuna sherehe ambayo haikuwa imepangwa.
yes. Na shamra shamra. Yes.
Sababu wana kijiji kadhaa I think walialikwa, sijui walipigiwa simu saa ngapi.
Yes. Yes.
Niliona wamama fulani watatu wanne wako pale wametokelezea pale, furaha ni nyingi hiyo usiku.
Wametokelezea. Ndio.
Kumbuka tulispend sana Saturday usiku sana pale.
Ndio.
Niko pale na mtoto hii ha Masi.
Ndio.
Sasa mistake ilikuwa moja yenye nilifanya.
Ndio.
Kesho yake hiyo ilikuwa Sunday.
Yes.
Nikaharibu raha kabisa yenye ilikuwa imeshatanda. Yes.
Yes.
Sababu niliona kwamba baadaye nilikuja kugundua kwamba hapana. Hawa wanafurahia. Badala ya kuwa
Wakidhani hii safari inaenda mbali.
hawa wanafurahia. Hii raha yao sielewi.
Si ya kawaida.
Si ya kawaida. Na nikajua si ya kawaida kwa sababu kuna mtu nilimsikia kwa umbali akipika chai Sunday, nikasikia kwamba hii ni ya bibi ya Munyao. Nikausikia kwa umbali. Nikasikia sauti kama ya mamangu.
Yes.
Kwa unajua alikuwa kitchen ndani. Nikasikia hii sasa ni ya hakumuita mgeni tena. Saturday yote ilikuwa anarifaiwa kama mgeni wa Munyao.
Mgeni. Yes. Yes.
Ndio nyumbani usi tricky. Huu ni Munyao nyumbani.
Kabisa.
Hakuna tricky nyumbani. Saturday ilikuwa mgeni wa Munyao aende anawishwe mikono.
Wa Munyao. Ndio. Kabisa.
Mgeni wa Munyao aende aangaliliwe kitu fulani.
Yes.
Mgeni wa Munyao aende. Sasa Sunday asubuhi ugeni
Ukatoka kabisa. Ikasemekana hii chai ni ya nani?
ni ya bibi, kikombe hiki make sure kimefika kikiwa safi.
Ndio.
Ni mtoto mdogo anatumwa.
Ndio.
Mtoto anaitwa Mwendwa pale, nephew yangu, mtoto wa sister yangu.
Yes, yes, yes.
Ambapo hii make sure ni ya bibi.
Yes. Ya Munyao.
Ukakatiza starehe kabisa.
Sasa starehe nilikatiza sababu baadaye niliona baadaye after tumekunywa chai nikaendea tu madhe polepole kando.
Ukaambia
Nikamwambia, by the way, huyu ni Arif tu. Baadaye kwanza akajua sasa bibi yangu anaitwa Arif sasa. Akasema sina shida na jina mimi. Sina shida. Nikamwambia hapana.
Ni swahiba tu.
Huyu ni rafiki tu. In fact ikabidi nimdanganye. Tunafanya kazi pamoja. Hiyo ndio inakuwa uongo.
Uongo wa kwanza kabisa.
Uongo wa kwanza. Madhe alipigwa na mshtuko, akaboeka. Pale shamra shamra niliona zimekatizwa mara moja.
Yaani chapati zote, kukanda unga, kukimbiza kuku.
Yaani kila kitu, mood ikachange. Sasa nikaanza kupatwa na shida, nikajua ai, kwani tena imekuwaje tena? Siwezi tembea na mwanamke rafiki yangu mwenye mwenye hatuendi mbali.
Usiende naye nyumbani. Kutembea naye unaweza, lakini kama huendi naye mbali, usiende naye kwenu nyumbani. Hairuhusiwi, haikubaliki, haiwezekani.
So Mwakideu, mimi sasa nikiwa
Usijaribu kumshtua mama jamani, na kumpatia patia mahanja na raha na shamra shamra za kipuzi, Alafu namkatizia.
alafu namkatizia. Oh mama yangu, sikujua Mwakideu. Sikujua kwamba miaka yangu sasa nadaiwa.
Ndio.
Sikujua nadaiwa.
Ndio.
Na mimi itakuwa vibaya sana nikipeleka mtoto hii mama afurahie na nitoke bila kumwambia huyo hatuendi mbali na yeye. Kesho yake anione pale nyumbani.
Sasa afadhali ukiingia na ukifika tu useme mama, huyu ni colleague wangu, hakuna mahali tunaenda naye. Ujieleze kabisa. Kwa hivyo kusikimbizwe kuku.
Lakini jamani, nipelekee mama wangapi? Nimpelekee wangapi sasa ndio ama niache kabisa?
Na ndo makosa makubwa hayo ya vijana wa siku hizi.
Ama ni
Haya ndo makosa makubwa zaidi.
Tuna confuse madhe mpaka anajipata hakumbuki nani ndio mgani.
Tulia. Tulieni, tulieni.
Napelekea mama yako msichana siku moja moja, huyu ni ule mwingine ama huyu ni mwingine.